Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni muda mwingine Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuja mbele zake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tunasema asante, tunakurudishia utukufu, heshima, nguvu, mamlaka, enzi vyote ni vyako. Mfalme, tunazidi kuomba toba, tunazidi kuomba rehema na msamaha kwa makosa yetu. Tunakuomba tutakase, tunakuomba Yesu ukatuoshe na dhambi zetu, ukaandike majina yetu katika kile kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu unaloachia katika mioyo yetu kila siku katika maisha yetu. Tunakurudishia utukufu, sifa, heshima, mamlaka ni vyako vyote Jehova. Wapendwa, sehemu hii ya tatu ya somo linalosema ya kuwa tarajia usiotarajia katika maisha. Kipengele hichi ni kipengele cha ndoa, ambapo tutaona maandiko mawili. Moja, tukiona Yakobo akimtumikia Laban miaka 7 kwa ajili ya Raheli, lakini badala ya kuozeshwa Raheli, Laban akampa Lea ndugu yake. Na tutaona pia kitabu cha Waamuzi, Delila alivyomsaliti Samsoni baada ya Samsoni kumpa au kumfungulia siri ya nguvu zake. Mwanzo 29 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Tunaona ya kuwa Labani hakumwambia Yakobo ukweli kuanzia mwanzo, na Yakobo akatumia miaka 7 kufanya kazi kwa bidii akijua ya kuwa atapewa Raheli, lakini ile siku ya harusi Labani akambadilisha akampa Lea. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, vijana au kama ni mzazi, una vijana wako labda wanaochumbia, muda mwingine wanaweza wakatumia muda mwingi kuchumbia, wanaweza wakatumia muda mwingi na gharama kujaribu kumpata binti, lakini baada ya miaka kadhaa au hata baada ya muda mrefu akamkosa yule binti, kutokana labda na utaratibu wa familia au kutokana na nguvu za kiroho za madhabahu ya ile familia ikikataa au ikipingana na roho ya Mungu ya huyo binti kuolewa au kuoa. Hivyo yatupasa tuwaase watoto wetu kuomba kwanza na Mungu ili aweze kuwatangulia pale wanapochumbia au pale binti anapochumbiwa, Roho wa Bwana aweze kukaa nao ili muda na mali zisije zikaenda bure kutokana na nguvu za madhabahu ambazo zinapingana na jambo hili jema. Tukiona kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 18, neno la Mungu lasema, Delila alipoona kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma watu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Kwa hiyo tunaona baada ya Delila kumsumbua zaidi ya mara tatu Samsoni, Samsoni akawa anamficha asili ya nguvu zake. Lakini baada ya Delila kumsumbua sana na mpaka kumwambia kwamba Elekea hanipendi. Au Delila akamwambia Samsoni, elekea hunipendi, ndio maana unieleze asili ya nguvu zako. Basi Samsoni ili kumuonyesha upendo au kumridhishia kwamba anampenda Delila, akamwambia asili ya nguvu. Hapo ndipo Delila alipomsaliti na kumkabidhi kwa Wafilisti na hatimaye mauti ikamkuta. Basi tumwombe Mungu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie hizi roho za usaliti katika familia, hizi roho za maangamizo au roho za kuua ujenzi au kuua uchumba ambao unafanya watu waoane, tuzipinge kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nakuja mbele zako Mfalme Jehova, tukikushukuru kwa neno lako takatifu ulilosema nasi muda huu. Tunasema asante Mungu, tunasema asante Baba, sifa na utukufu ni vyako. Tunakwenda kinyume kabisa na mipango yote ya mwovu Shetani, mipango yote Mungu aliyopanga kinyume katika ndoa zetu. Tunapinga roho zote za usaliti, tunapinga roho zote Mungu za kusalitiana katika ndoa, aidha ni kifedha ama Mungu ni kiuchumi au Mungu ni kwa hali yoyote ile. Tunapinga Mungu hata roho zote zinazoambatana na vijana wetu pale wanapoenda kuoa au wanapotaka kuolewa. Tunasimamisha na kuweka damu ya Yesu Kristo ikawatangulie. Damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msalabani ikanena mema iwatangulie katika Mungu hatua zao wanapotaka kuchumbia au wanapokuwa wamechumbiwa. Tunamwalika Roho Mtakatifu akatawale mioyo yao, akatawale nafsi zao, akatawale kila kitu wanalotenda, waweze kutenda yote katika wewe. Baba, tunakushukuru kwa neno takatifu. Tunajua na kuwa umetenda kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.